Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika 26,000 subscribers, kitu ambacho najivunia zaidi, alafu najiona na familia nzuri ambayo inanipenda kwa kweli. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo nimekuja kusogeza story fulani ambayo ni story ambayo imekuwa ikitrend sana mtandaoni, watu wamekuwa wakizungumzia kwa muda mrefu zaidi. Alafu sasa ndo imefika sehemu ambayo inafaa kuzungumziwa zaidi, na mwenyewe sasa ambaye alikuwa anazungumziwa zaidi asungumze mwenyewe, unaelewa? So Bahati baada ya muda mrefu sana Bahati amekuwa chini ya maji bila kuzungumza zaidi ya miezi 3. Yaani mwenyewe hajasikia kutoka kwake muda mrefu zaidi, unaelewa? Leo lakini unajua pia Diana Marua pia akakuja kando hivyo, yuko simple tu, hajaongea chochote. Umekaa muda mrefu sana, yeye mwenyewe bado yuko chini ya maji bila kuongea chochote, unaelewa? Lakini sasa leo Bahati amekuja hivi, ameweka kitu wazi kabisa, anasema Bahati mwenyewe ataongea kesho saa 6 kwenye nini? Kwenye chaneli yake, angalau hawaambii ni kitu gani ambacho labda kimemfanya amekuwa amekimya. Hatujui ni kitu gani ambacho labda anaongea, but what do you think kitu ambacho labda anafikiria yeye mwenyewe kukizungumzia, because amekimya sana, mpenzi wake pia amekimya sana, yeye mwenyewe hakuwa amepost chochote, ndio hizo vitu, kila kitu amezidelete, amefuta kila kitu, unaelewa? So hebu niambie, labda unafikiria Bahati mwenyewe anataka kuzungumzia kitu gani? Bahati mwenyewe amekuja na ujio upi? Bahati mwenyewe labda amekuja na ngoma mpya. What do you think? Hebu dondosha comment hapo chini, alafu utuambie inakuwaje, alafu tupande juu zaidi. Bye bye till next time, manze. Subscribe angalau tupande juu zaidi. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye till next time. Nawapenda sana ise.